Chuo hiki kinahusika na mafunzo mbalimbali ambayo kimsingi mafunzo yanatolewa kwa askari pamoja na raia. Sasa mimi kama mjumbe wa bodi hii ni mwenyekiti pia wa kamati ya maendeleo na uwekezaji ya chuo. Leo hii tulikuwa na kikao chetu ambacho tumekimaliza salama na tumepata fursa ya kutembelea miradi mbalimbali ya chuo chetu, na nilichokiona ni kwamba kuna miradi mingi sana ambayo inaendelea na inaenda vizuri. Tumepitia pia maeneo yale ambayo ni ya msingi kabisa ambayo kama kamati yetu inavyojielekeza ni kwamba ni kamati ya maendeleo pamoja na uwekezaji. Bodi imekuwa ikisisitiza sana chuo ni lazima kiwe kina miradi kwa maana ya ili kiweze kujitegemea badala ya kuitegemea asilimia kubwa kutoka serikalini, kwa sababu lazima ukiangalia mazingira ya hiki chuo, kwa sisi ambao tunafanya biashara unaona kabisa hiki chuo ni fursa kwamba chuo kinaweza kikawa kina miradi mbalimbali. Tumetembelea leo baadhi ya majengo ambayo ni ujenzi unaendelea sasa hivi, kuna ukumbi wa mikutano pamoja na madarasa, lakini pia tumefanikiwa kutembelea mradi wa mabanda ya biashara, mradi wa ujenzi wa eneo kwa ajili ya parking ya magari, lakini tumetembelea eneo la kuna duka la kuuza vifaa kwa maana ya stationery kwa ajili ya wanachuo, lakini pia nimetembelea maeneo ya car wash ambao kuna mradi pale wa kuosha magari. Sasa kunapokuwa na vyanzo vile mbalimbali kwa ajili ya uendeshaji wa chuo vinasaidia sana kwa zile hela ndogo ndogo, tunasema hela sumbufu, kwamba badala sasa ya kutegemea kutoka makao makuu au kutegemea serikali, chuo chenyewe kinakuwa kinajiendesha kwa vitu vile vidogo vidogo ambavyo ni vya msingi. Lakini pia tumeona kupitia hizo fedha ambazo wanazikusanya, fedha ambazo wanazikusanya wao wenyewe kwa ubunifu wao, ndizo hizo zinatumika sasa ujenzi hata wa darasa ambalo wamelianzisha sasa na wanaendelea nalo. Kwa hiyo mimi nipende tu kumshukuru Kamishna General wa Magereza, ameonyesha na amekuja na mtizamo mpya kabisa kwa maana ya hiki chuo lazima kikue, lazima kijitegemee, na plani yetu sisi kama kamati ya maendeleo na uwekezaji ni kwamba chuo chote hiki lazima kizungushiwe fence. Kikizungushiwa fence chuo hiki, vitu mbalimbali vinaweza vikawa vinafanyika huko. Tumewaelekeza, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo na uwekezaji, lazima tuandae sasa marathon mwaka huu. Tumeplan tuandae marathon ya chuo, tuandae mabonanza ili chuo kiwe live, kwa maana kwamba hili ni eneo ambalo usalama is guaranteed, usalama hapa ni wa uhakika. Kwa hiyo tunapokuwa na vitu ambavyo vitagusa wananchi, vitaenda vitaleta impact kwenye jamii inayotuzunguka, ndivyo chuo sasa kitaonekana kwa watu na kitapata maendeleo tarajiwa, badala tu ya kujikita kwenye eneo moja tu la uaskari, uaskari, uaskari. Lakini lazima tuangalie sasa, na of course hivi viwanja vinatumika kama CSR pia kwa community ambayo inazunguka hapa. Kwa hiyo kuna watu wanakuja hapa wanafanya mazoezi, wanafanya nini, activities zikiwepo nyingi, chuo kitaonekana kinasaidia jamii na mwisho wa siku kitakuwa kinapata mapato.